Tanzania Prisons nafasi ya 14, michezo 25, alama 25.
Sema fahari ya Mbeya. Mimi nishasemaga Alivera kwamba ikishacheza Prisons kila mtu anafurahi, hasa Mbeya.
Siwezi kuzungumza nafasi ya 14. Matokeo hayo na nafasi mliopo unazungumziaje?
Ya, tuna wakati mgumu, tuna wakati mgumu, lazima nikiri hilo. Ukicheki timu yetu sisi msimu huu, yani tangu imejiunga na Prisons msimu uliopita 21 22 na huu msimu 22 23, msimu huu tuna timu bora na tumeanza vizuri tofauti na msimu uliopita. Tatizo kubwa ni kwamba tuliteteleka kidogo. Unajua Prisons ilicheza mechi karibia 9 pasipo kupoteza. Na nitakukumbusheni, tulicheza mwezi Septemba tukafungwa na Simba hapa tarehe 14 Septemba katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Goli la Jonas Gerard Mkude, pasi ya Kibu Dennis, pasi haramu nasema kwa sababu mpira ulikuwa ushatoka. Lakini tukafungwa goli na refa akisharuhusu goli maana yake mmefungwa. Baada ya hapo timu ikapata matokeo mfululizo japo tulikuwa tushindi mechi zote. Tulimfunga Azam 1-0, shukrani Jeremia Juma Septemba 30. Baada ya hapo timu haikupoteza mpaka Novemba 10. Na tulicheza takriban mechi 7 mpaka 9 pasipo kupoteza. Tulipoanza kupoteza dhidi ya Coastal Union ya Tanga, timu ikapoteza direction kuanzia hapo. Maana yake tukaanza kufungwa mfululizo mechi 5. Ndio tulipotea hapo, lakini haikuendelea kuondoa ubora wa timu. Na kazi kubwa kaifanya sana mkuu wa jeshi CDP Mzee Ramadhani Nyamka kuhakikisha kuambia vijana kwamba hii ni timu yao, na bahati nzuri mkuu wetu wa jeshi ni mtu wa mpira. Na kama unafahamu Prisons pia kwenye benchi la ufundi na watu wa mpira. Kwa hiyo tukawa tunawaambia wachezaji kwamba haya matokeo timu nyingi huwa zinapata ulimwenguni. Nyinyi si wa kwanza mkafungwa mechi nyingi mfululizo hata kama ni timu bora. Na ndio kauli yangu inaporejea sasa. Kwa unaweza kuwa na timu bora ukapata matokeo mabovu, unaweza kuwa na timu mbovu ukapata matokeo bora na ukapata sifa za timu bora.
Na umezungumza kwamba michezo 9 hiyo mlifanya vizuri. Kitu gani kilisababisha mkaanza kudrop moja kwa moja hadi leo tunazungumza nafasi ya 14?
Tabia za mpira wa miguu ni kama mwanadamu anatafuta maisha. Yaani kuna wakati za kutafuta maisha kwa mwendo wa pole na ukayapata, kutafuta maisha kwa mwendo wa haraka na ukayapata, au kwenda mwendo wa haraka ukayakosa, kwenda mwendo wa pole ukayapata. Yaani maana yangu ni kwamba kuna wakati za kama mnacheza kwa malengo, mipango na msipate matokeo. Na kuna wakati za mkacheza kwamba tukacheze mechi na mkapata matokeo. Ndio tabia za mpira wa miguu. Kwa leo kama matokeo ni miongoni matokeo ya mpira wa miguu ambayo kwa Mwenyezi Mungu ametujalia, lakini hayaondoi kuondoa ubora wa wachezaji wetu. Hayaondoi malengo na mipango ya club. Nilizungumza na nazungumza kila siku, Prisons ni miongoni mwa timu ambazo msimu ujao zitakuwa ligi kuu ya NBC Tanzania bara na katika kiwango bora kabisa. Niwaambie wana Mbeya, tuna mechi ngumu na muhimu sana, mechi ambayo umesema ndo finali yetu siku ya Jumapili Pasaka. Kwanza ni siku ya sikukuu. Na ni siku ambayo Alivera ukishakula pilau yako ile inatakiwa uje na wewe tuongee na sisi uwanjani tusherehekee pamoja kwa sababu siku ya Pasaka. Nafikiri ndio out pekee ambao wana Mbeya wanatakiwa waje hiyo siku. Waje waone mchezo huu. Hatuna matokeo mazuri dhidi ya Ruvu Shooting. Hata msimu uliopita katika uwanja wa nyumbani maji mengi yaituadhibu. Wakati huo timu ikiwa na pointi 11, Ruvu na pointi 11. Tunahitaji kushinda mchezo wetu chupe mpaka nafasi ya 8. Lakini bahati mbaya tukafungwa nyumbani na wakatufunga kwao pia 1-0. Yaani tulikuwa vibonde kwa Ruvu Shooting msimu uliopita. Lakini msimu huu tumeanza kupata sare pale pao Septemba ilikuwa Novemba 7 pale kwao katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, na ilikuwa sare pacha pasipo kufungana. Lakini tuna imani kwa ubora wa mwalimu wetu Mohamed Abdallah Juma Bares, kocha wa vikombe, na ubora wa technical bench kiongozwa na meneja Ronald Mpalile, mchezaji awajua, na niwaambie mtu Mpalile ndo kai meneja kwa hivi sasa. Ndio official statement kama club, na ukimwona kwenye bench usishtuke, anachukua nafasi ya manager Oswald Morris Ngonyi ambaye yuko kwenye kusomea nyota, anapata nyota hivi sasa mambo ya kijeshi kule Ukonga Dar es Salaam. Kwa hiyo Mpalile anakaimu kwa muda wa miezi 3. Kwa hiyo ukimwona Mpalile unapata nini? Ukimwona Mpalile unapata timu ambayo inakuwa na spirit ya kupambana, timu ambayo inakuwa na spirit ya kutafuta matokeo uwanjani, kwa sababu meneja mwenyewe ni mtu ambaye anaelezeka. Yaani sifa zake unaweza kaongea hapa kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi.
Okay, baada ya hapo atabadilishwa majukumu mara baada ya kurejea mwenyekiti chake Morris.
Unaweza kukaa kwenye gari na kujikuta unakuwa dereva. Tusubiri tuone. Haya mambo yote ni mambo ya mkuu wa jeshi, kwa sababu sisi tunafuata agizo, lakini itoshe kusema taarifa rasmi ya klabu ni kwamba anakaimu kwa muda wa miezi 3.
Kwa nini Laurian Mpalile?
Ni kwa sababu ni mchezaji ambaye ni askari na ni mchezaji ambaye anaijua Prisons na ni mtu ambaye ana sifa za kupata hizo. Unajua utasema kwa nini Jack amekuwa afisa habari Tanzania Prisons na sio Adivera? Ni kwa sababu Mwafulango na Adivera, Mwenyezi Mungu amempa kila mtu kalama yake, kwamba Adivera leo hii utakuwa afisa habari ya Prisons, Jack tangaza Big Star au Jack enda Prisons, Adivera kuoje. Kwa hiyo hata Mpalile ni miongoni mwa watu wenye sifa nyingi katika jeshi la magereza ambao mmoja wao amepata. Kwa hiyo naye Mwenyezi Mungu amemwambia bwana, kwa kipindi hiki hebu kaa hapa. Lakini si kwamba walio ambao wamekosa walikuwa hawafai, hapana. Kule Prisons watu wanafaa kuitumikia Tanzania Prisons.
Okay, ligi ya msimu huu unaionaje?
Ni ligi ngumu, ni ligi ngumu na ni ligi bora kwa hivi sasa, ligi namba 5 nafikiri ya Afrika kama si namba 8 kama kumbukumbu zangu ziko sawa.
Uko sahihi.
Lakini ugumu huu umechangiza mabilioni ya Azam Media. Na nilikuwa nimezungumza mara kadha wa kadha kwamba Prisons mnaiona inachechemea, ndio Prisons ambayo misimu mitatu nyuma kwa mwendo huu labda ilikuwa nafasi ya 5 au ya 6 kwa hivi sasa. Lakini kwa sababu ligi hii imekuwa ina nguvu, wachezaji wengi walikuwa wanapata pesa kwa wakati, timu nyingi, na sifa kubwa ya Prisons ni kulipa mishahara kwa wakati. Sifa kubwa ya Prisons kuhakikisha watu wanapata kila kitu kwa wakati. Kwa hiyo hizo sifa timu nyingi zilikuwa hazina, ukiondoa Simba, Yanga na Azam. Kwa hiyo sasa hizi timu nyingi zimekuwa na misuli hiyo na zinafika kwenye kituo kwa wakati na zinakuwa zinaweza kuchallenge ama kukaa. Kwa mfano Ruvu Shooting tangu tarehe 10 na tangu mcheza mechi tarehe 10 dhidi ya Mbeya City wako jijini Mbeya. Lakini ingekuwa mwanzo ingekuwa Dar es Salaam na ingekuwa anakuja sisi jijini Mbeya, kwa sababu sasa timu zina fedha na zina uwezo wa kuamua kufanya kitu chochote kama ambavyo Prisons wanafanya. Kitu kizuri ni kwamba ligi ni ngumu na sisi kama Prisons tunapenda ligi ngumu.
Okay.
Hii ni timu ya jeshi kama ninavyosema siku zote, tukiambiwa mwendo wa pole, mwendo wa haraka, sisi tunatembea as long as ni gwaride.